Kwa ndani ya NTV ya Dhuhuri, mimi naitwa Frederick Mwitididi. Tunavuka milima na mabonde kwenye kaunti zote 47. Sasa tuko Baringo. Gavana wa Baringo Benjamin Cheboi ametoa wito kwa washikadau wote kuungana kukuza sekta ya utalii katika kaunti hiyo yenye utajiri wa maziwa, samaki, wanyama na milima. Cheboi alisema haya alipozindua makala ya 10 ya mashindano ya boti ya Kaldich katika ziwa Baringo ambalo linakodolewa macho na athari mbaya ya mabadiliko ya hali ya hewa. Labaan Shabaan na taarifa kamili.
Meli namba 8.
Mashindano ya mashua huwa kivutio cha watalii katika maziwa Baringo na Bogoria. Katika uzinduzi wa mashindano ya mashua ya Kaldich ziwani Baringo, gavana wa kaunti ya Baringo Benjamin Cheboi alihimiza kuwepo kwa juhudi za pamoja kuvumisha utalii.
Lazima iwe na jina na
Kaunti hii ambayo inajivunia wanyama, maziwa, milima na visiwa ambavyo aghalabu huvutia watalii wa nchini na ng'ambo, inalenga kutumia mbinu za mauzo kidijitali kukuza sekta hii.
Nilikutana na wale watu wa beach, wakaniambia tunataka kuwatangazia maneno ya geysers pale. Sasa mimi mwenyewe leo nimeenda mpaka pale, nimepiga picha, nitaweka kwa website yangu na nitangaze kila mahali kwamba hapa kuna utalii ambayo tunaweza kufanya, wale vijana waweze kupata pesa za tour guide.
Mshindi wa mbio za boti makala ya 10 Louis Juma alisema mabadiliko ya hali ya hewa yameathiri vibaya vyanzo vya uchumi Baringo.
Mahoteli ambayo watalii wanaweza kukaa yamo ya kutosha, ingawaji tumepoteza kama mbili kabisa kwa maji, that is a Roberts Camp na Lake Baringo Club.
Wanasema the last time about 5 years ago waliweka fingerlings, na wanasema hiyo fingerlings ilikula ile samaki yao original ambayo ilikuwa ile ya Baringo. So ile samaki inatoka saizi wanasema ni ya China, ni kitu kidogo sana ambayo haiwezi ita samaki hata.
Yote.
Ziwa Baringo ina nakisi ya samaki wadogo angalau milioni 1, huku shinikizo ikiwa kwa bunge la kaunti kupitisha sheria ya kudumisha samaki wengi humo ili kupiga jeki uchumi wa majini. Labaan Shabaan, NTV.